Today I have a very broad topic to discuss,
Leo niko na topic pana sana,
but I have specific things that God reveals to me that I'll talk about.
lakini niko na maneno kadhaa ambayo Mungu alinitaka kuongea kuhusu,
And my topic today is, who is God?
na kichwa cha siku ya leo ni nani Mungu? Mungu ni nani?
Or the characters of God.
Ama tabia za Mungu.
Bwana asifiwe.
Bwana,
Everybody has an understanding who God is according to what probably they have experienced
kila mtu anaelewa kulingana pengine ni experience
and what they have seen.
na pengine kulingana na venye umeona.
And I have mine that God wants me to discuss with you today,
Na niko na langu ambalo Mungu anataka niwasaidie tukaweze kunena pamoja naye.
and God will be with us.
Naye Mungu atakuwa pamoja nasi.
So the first one I want to talk about
Jambo la kwanza ambalo nataka kuongea kuhusu
is that God is not a man.
ya kwamba Mungu sio mwanadamu.
God is not a man.
Mungu si mwana wa Adamu.
Tell your neighbor, God is not a man.
Yako Mungu si mwanadamu.
God heals.
Mungu huponya, madaktari huponya,
Doctors heal. But they don't heal as God.
lakini hawaponyi kama Mungu.
It takes a word from God.
Inahitaji neno kutoka kwa Mungu.
I don't know if all of you has testimonies on healing where the patient is told you have days to live.
Sijui kama nyinyi mko na ushuhuda kwa ya kwamba umeponywa ama kulingana na venye daktari alisema.
The doctor tells you you have months to live, but you give a testimony of years you have lived. Yet the doctors had told you that you have a certain time to live.
Ya kwamba daktari anakuambia kwamba uko na muda fulani wa kuishi, lakini unaishi zaidi. Unatoa ushuhuda ya kwamba Mungu amekufanya, amekuongezea maisha.
Because God is not a man.
Ya kwamba kwa maana Mungu si mwanadamu.
God doesn't act like a man.
Mungu hafanyi kama mwanadamu.
God never gets tired of us like the way men do.
Mungu hachoki nasi jinsi wanadamu hufanya.
So let us go to the book of Numbers 23.
Kitabu cha Hesabu 23.
Numbers 23 verse 19.
Hesabu 20.
I would like it in English and Kikuyu. Let's read together. God he should lie, neither son of man that he should repent. Hath he said, spoken, and shall he not make it good? Let's put it in Kikuyu. In Kikuyu. Pastor, you have Kikuyu?
Numbers 23 verse 19. Ngai ti mũndũ atĩ nĩguo aheenanie, o na ti mũrũ wa mũndũ atĩ nĩguo ericũkwo. No oiga ũndũ na
No.
no oige ũndũ na no oige ũndũ na ndawĩke nĩ kĩũria. No oige ũndũ na ndawĩke. No eranĩre ũndũ na ndaũhingie.
Praise God.
Bwana asifiwe.
No eranĩre ũndũ na ndaũhingie.
Anaweza ahidi kitu na akose kutimiza.
Can this God tell you something and not fulfill it?
Kwani Mungu anaweza ambilia mtu kitu ambacho hataweza kukutimiza?
Can God tell you something and you believe it and then he fail you?
Mungu anaweza kuambilia kitu.
God tells us that he's not a... I wish I had the Kikuyu.
Kiugo kirauga ati Ngai ti mũndũ wa mũndũ.
Verse 19. No oige ũndũ na ndawĩke. No eranĩre ũndũ na ndaũhingie. Have you ever dealt with a man who is not a man of his word?
Umeifanya kazi na mtu ambaye si mtu wa kutimiza maneno yake.
You don't believe what they say.
Huwezi amini kile ambacho anasema.
You don't believe what they promise.
Huwezi amini kile anachoahidi.
But this God we
Lakini huyu Mungu ambaye tunamtumikia si mwanadamu.
is not a man. Everything that he has told you, everything that he has promised you, everything that he has said.
Kila kitu ambacho amekwambia, kila kitu ambacho amekuahidi, kila kitu ambacho amekisema.
The beauty about this God,
Uzuri wa huyu Mungu,
he's not a man. He doesn't promise when he's happy.
yeye si mwanadamu ambaye ataahidi wakati amefurahia.
He's not a man to promise when he's sad.
Si mwanadamu ahidi wakati amekasirika.
So whatever he says, all your work you have to do is believe.
Kila kitu ambacho anasema, kile ambacho wewe unafaa kufanya ni kuamini.
All you have to do is believe what he has said.
Kile kitu unafaa kufanya ni kuamini kile ambacho amekisema.
There was a time I was in darkness.
Kuna wakati nilikuwa kwenye giza
And there is a verse that God gave me that time.
na kuna verse ambayo Mungu alinipa wakati ule.
And in the book of Deuteronomy, that 1 verse 6.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati cha 1 verse 6.
And I hold on to that verse.
Na ukishikilia hilo verse,
And I hold on to that verse.
na nikashikilia hiyo verse sana, nikaamini
I believe it. Even when darkness hovers around,
hata wakati giza imezunguka, naamini huyu Mungu, kwa maana kile ambacho amekisema hakusema wakati alikuwa amefurahia, hakusema ili akuje kubadilika, alimaanisha, anamaanisha.
I believe in this God. Because what he has said, he didn't say when he was happy. He didn't say to change his mind. He means it. He means it. If you are there in the book of Deuteronomy, that one,
Kama uko hapo, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31
it's a verse I love.
ni verse ambayo napenda, mstari wa 6
Verse 6. The Bible says, be strong
inasema kuwa mjasiri na kuwa mwenye nguvu na mwenye nguvu karibu, usiogope,
and of good courage. Fear not, nor be afraid of them.
bali usiwaogope wale,
For the Lord thy God is he. For the Lord thy God is he that go with thee.
kwa maana Mungu ndiye ambaye anaenda pamoja nawe.
And I love this final part because it's the one that encourages me the most.
Napenda hii ya mwisho kwa maana ndiyo inanitia nguvu zaidi.
And the Bible says, he will not fail me.
Biblia inasema ya kwamba naye hataniangusha, hataniachilia,
He will not forsake me. Even when nothing seems to make sense.
hata kama kila kitu haionekani ikiwa imeendelea, hata wakati napoteza tumaini, nakumbuka kitu moja, si mwanadamu adanganye.
Even when I'm losing hope. I remember one thing. He's not a man to lie. He told me this, that I will never leave thee.
Aliniambia hivi ya kwamba sitakuacha na pia sitakuachilia.
I'll not forsake thee. He's going to hold your hand.
Atakushikilia mkono,
He's going to show you the path to follow.
atakuonyesha njia ya kufuata,
He's going to give you the wisdom because he's God.
atakupa hekima, kwa maana yeye ndiye Mungu.
He's not going to change his mind
Hatabadilisha mawazo yake, kwa maana alisema hivyo.
because he said so. I believe in it.
Naamini hiyo.
Do you believe in your God?
Unaamini Mungu wako?
Do you believe in what he said?
Unaamini kile ambacho amesema?
When he said he's going to lift you up, did you believe him?
Wakati amesema atakuinua, unamwamini?
Did you believe him? All you have to do is believe.
Ulimwamini? Kile kitu unafaa kufanya ni kumwamini.
All you have to do is believe in what he said.
Kile kitu unafaa kufanya ni kuamini kile alichosema.
When he said you are the head and not the tail,
Akisema wewe ni kichwa, wewe si mkia, amini, muamini yeye.
believe in him. When he said you are not going to be a borrower,
Akisema wewe hutakuwa wa kuombaomba,
you just need to hold on to that.
aminia hiyo na ushikilie.
Remind him what he has said.
Mkumbushe kile alichokisema.
So the work we have to do
Ile kazi tunafaa kufanya
is to know what God has said upon our lives.
ni kujua kile Mungu amefanya kwenye maisha yetu.
We have this economy that is up and down.
Tuko na hii economy ambayo ni panda shuka,
But the Lord said, when there is casting down,
lakini Mungu anasema wakati anatutelemsha,
wakati mambo inakuwa ngumu, wakati hakuna mwangaza, wakati watu wanasema hakuna pesa,
rĩrĩa maũndũ mararituha, rĩrĩa gũtarĩ ũtheri, rĩrĩa andũ marauga gũtirĩ mbeca,
for me, I'll be lifted up.
kwangu mimi nimeinuliwa, nĩngwambarario, Ngai nĩekũndeithia, tondũ nĩaugire ũguo, nĩndĩretĩkia ya kwamba abadilishe mawazo yake, atatimiza, ataitimiza.
Nitainuliwa. Mungu atanisaidia. Because if he said so, I'll believe in him. He doesn't change his mind. He's going to fulfill it. He's going to fulfill it. So your work is to believe in him,
Kwa hivyo neno lako ni kumwamini,
trust in what he has said,
kumtumainia kile ambacho amesema,
believe in it, Actualize it in your head.
iamini Ifanyishe kazi kwenye mawazo yako,
Because sometimes our minds are the ones that narrows God.
kwa maana mara kwa mara mawazo yetu ndio inamfanya Mungu kuwa mdogo.
But if we meditate on it,
Lakini tutakayoyatafakari
it becomes a reality in our head.
inakuwa ya kutimizika kwenye maisha yetu,
And God will make it happen.
naye Mungu anaifanya ikatimia.
He told you that he's going to supply all your needs.
Alisema ya kwamba atatutimizia kila mahitaji yetu.
He didn't say half of it.
Hakusema nusu yake,
He didn't say quarter of it.
hakusema robo yake,
He said all of it according to the riches in heaven.
alisema yote kulingana na utajiri ulio mbinguni.
So it's upon you to believe that heaven is poor or rich.
Kwa hivyo ni wewe, ni upande wako sasa ujue kama mbingu ni tajiri ama ni maskini.
So if you believe that God is able to fund whatever you have,
Kama unaamini ya kwamba Mungu anaweza kukupa kila kitu ambacho unataka na umwamini,
and you believe in him, God is going to fulfill it.
Mungu ataendelea kutimiza.
The Bible says you can't curse who God has blessed.
Maandiko inasema huwezi laani yule Mungu amebariki,
And you can't bless who God has cursed.
na basi huwezi bariki yule mtu ambaye Mungu amelaani,
Because God has the final say.
kwa maana Mungu ndiye aliye na neno la mwisho,
So God is not a man.
ya kwamba Mungu si mwanadamu.
You need to believe in him.
Unahitaji kumwamini, unahitaji kumtumainia, naye hata kuachilia.
You need to trust in him. And he's not going to forsake you. So hold on to that verse. It also helps you.
Shikilia huo mstari kama utakusaidia
Or the other one that you hold in it.
na uiamini,
And because God is faithful and he's not a man to lie,
na kwa sababu Mungu ni mwaminifu na si mwanadamu adanganye,
and if he has promised he's going to make it happen,
na ametuahidi ya kwamba ataifanya ifanyike.
you need to believe in him.
Unahitaji kumwamini naye Mungu atakubariki.
And God is going to bless you. So the other verse I want, the other character I want to talk about
Tabia nyingine ambayo nataka kuongea kuhusu
is that God is always on time.
Mungu, ya kwamba Mungu yuko kwa wakati,
He's never early.
hakujangi mapema na hacheleangwi, anakuanga kwa wakati.
He's never late. He's always on time. It's us who become impatient.
Ni sisi ambao tunakosanga kuvumilia,
It's us who don't trust in his timing.
ni sisi ambao hatutumainii wakati wake.
Let's go to the book of John,
Kitabu cha Yohana
chapter 11.
sura yake ya 11
And it's about Lazarus.
inazungumza kuhusu Lazaro.
Chapter 11. It was about Lazarus, and he was sick.
Ni wakati wa Lazaro na alikuwa mgonjwa,
The Lazarus was brother to Mary and Martha.
na
If you focus in verse 4,
tukifocus na mstari wa 4
the Bible says, when Jesus heard that, he said,
inasema ya kwamba na wakati Mungu Yesu alisikia hivyo akasema,
let's start from verse 3.
kutoka mstari wake wa 3,
Therefore his sister sent unto him, saying, Lord, behold, he whom thou lovest is sick. When Jesus heard that, he said, Sickness is not unto death, but for the glory of God, that the Son of God might be glorified thereby. Naona hiyo shida unapitia.
unaona thĩna ũcio ũragerera ti ya gũkũnina.
It's not for death. You see that pain you are going through.
Unaona huo uchungu unapitia si ya kifo,
It's not of death. It's for the glory and honor of his name.
ni ya utukufu na utukufu wa jina lake Mungu.
And if you get to know that, you will glorify your God in the pain.
Na ukielewa hivyo utatukuza Mungu wako kwenye huo uchungu.
You're going to see God in that pain you are going through.
Utaona Mungu kwenye huo uchungu, kwa maana si kwa mauti,
Because it's not of death. It's of the glory and honor of his name.
lakini ni kwa utukufu wa jina lake.
And now Jesus loved Martha and her sister and Lazarus. When he, in verse 6, when he had heard therefore that he was sick, he abode 2 days still in the same place where he was. Then after that said he to his disciples, Let us go unto Judea again. His disciples say unto him, Master, the Jews of the late sought to stone thee, and goest thou hither again? Yes, Jesus is doing all this, yet he knows the Lazarus, his friend,
Yesu anafanya haya yote, Na anajua ya kwamba Lazaro rafiki yake,
Because the Bible says he loved them.
kwa maana Biblia inasema ya kwamba aliwapenda,
He didn't go immediately.
hakuenda wakati ule.
This God, Jesus was God.
Yesu ndiye Mungu,
He had the power to say a word.
alikuwa na nguvu ya kusema neno,
He had the power to hold the sickness.
alikuwa na uwezo wa kushikilia huo ugonjwa,
But because he knew the purpose of this sickness,
lakini kwa maana alijua sababu ya huu ugonjwa,
he had to wait.
ilibidi tu aongoje.
So we were in verse 9. Jesus answered, Are there not 12 hours in the day? If any man walk in the day, he stumbleth not, because he sees the light of the world. But if a man walketh in the night, he stumbleth, because there is no light in him. Bwana asifiwe. If you walk without God,
Kama uliamka bila Mungu,
if you walk without God,
ukitembea bila Mungu,
you are going to fall.
utaanguka.
But when the light of God is inside you,
Lakini wakati mwanga wa Mungu uko ndani yako, hautaanguka.
you are not going to fall. I'm in verse 11.
Niko kwa mstari wa 11.
These things said he. And after that he said unto them, Our friend Lazarus sleepeth, but I go that I may awake him out of the sleep. Then said his disciples, Lord, if he sleepeth, he shall do well. Howbeit, Jesus spake of his death, but they thought he had spoken of taking of rest in sleep. Then said Jesus unto them plainly, Lazarus is dead. Lazarus is dead. Then we come to verse 15. The Bible says, I am glad for your sakes that I was not there, to the intent ye may believe. Nevertheless, let us go unto him. When I got to know that I was going to preach,
Wakati nilijua kwamba ni mimi naenda kuhubiri,
I had this prayer item that I had set before God.
nilikuwa na hili jambo ambalo nilikuwa nimeweka kwake Mungu.
And I went to God and I told him,
Na nikaenda mbele za Bwana nikamwambia,
can you do this miracle? Can you fulfill this prayer that has been praying before you?
unaweza timiza hili ombi ambalo nimekuwa nikikuomba,
So that when I stand before your people,
ya kwamba wakati nitakaposimama mbele ya watu wako
I'll tell them you did it for me.
nitawaambia kwamba ulinitimizia.
But another instinct came,
Lakini jambo lingine likakuja
and deep down I asked myself, has God not done anything to glorify him because of it?
ndani yangu, nikajiuliza, kwani hakuna jambo ambalo Mungu amenitendea ambalo naweza kumletea utukufu?
Has God not done anything that you can stand before them and tell them he has done it for me?
Kwani Mungu hajafanya jambo ambalo naweza simama mbele ya watu niwaambie kwamba Mungu amefanya?
And another still instinct came around,
Na kitu kingine ikaniingia ikaniambia, na ikaniambia, na nitawaambia, nina furaha, nina furaha kwa sababu zako.
and it told me, and I'm going to tell you, I'm glad. I'm glad for your sakes. You are seeing me today.
Umeniona leo kwa sababu yako,
For your sake. I'm the one preaching to you today.
ni mimi nakuhubiria leo.
Because one day, I'll not tell you that God did it.
Kwa sababu siku moja sitakwambia kwamba Mungu alifanya, si mimi nitakwambia.
I'll not be the one telling you. You will look at me. You will see the first video I made.
Utanitazama, utaona video ya kwanza ambayo nilifanya, na utaniuliza,
And they will ask you, is this you?
ni wewe huyu?
You used to be this small.
Ulikuwa hivi?
You look amazing now.
Ulikuwa unatembea vizuri sasa.
I'll not be the one to tell you.
Si mimi nitawaambia.
So if you believe with me,
Kama unaamini pamoja nami,
you are going to be somewhere at that time.
wewe utakuwa mahali
And you will be showing people's pictures.
na utakuwa ukionyesha watu picha.
And they'll ask you, another time, Kendi showed one of her pictures, and we were like, oh my God, is that you?
Siku moja Kendi akatuonyesha picha zake, so tulikaulizana, huyu ni ilikuwa wewe kweli?
And that is the grace for your sake.
Hiyo ndio neema ambayo tunaomba.
God is going to lift us up.
Mungu atatuinua,
God is going to take us somewhere that we are going to tell people, look at how small the church was that time.
Mungu atatupeleka mahali ambapo tutaambia watu, hebu tazama jinsi kanisa ilikuwa ndogo.
Yes, right now we have cathedral.
Na
In our God.
hatutawaambia waamini Mungu wetu,
They will see it themselves.
watajionea wao wenyewe.
They'll see how God has brought us from miry clay.
Watatuona jinsi Mungu atakuwa ametuinua juu.
And they'll see our God and serve him.
Wataona Mungu wetu na wamtumikie.
So I'm glad for your sake that I was not there.
Ninafurahia kwa wakati, kwa sababu hiyo kwamba sikuwa hapo.
To the intent he may believe. Nevertheless, let us go unto him. Then said, verse 16, then said Thomas, which is called Didymus, unto his fellow disciples, let us also go, that we may die with him. Then Jesus came. He found that he had lain in the grave 4 days already. Lazarus was in the grave 4 days already.
Lazaro alikuwa kwenye kaburi kwa siku 4.
This was not an ordinary death.
Hii haikuwa kifo cha kawaida.
This was not an ordinary sickness.
Huu haukuwa ugonjwa wa kawaida.
God wanted to glorify himself.
Mungu alitaka kujitukuza.
God wanted to show himself
Mungu alitaka kujidhihirisha ya kwamba hajachelewa.
that he's not late. Even when he's 4 days late.
Hata kama ni siku 4 zimepita,
That is us.
hiyo ni sisi.
We think he's 4 days late.
Tunaona ni siku 4 ambazo zimepita.
Some things happen into our lives,
Mambo mengine hufanyika kwenye maisha yetu na tunauliza Mungu ulikuwa wapi?
and we ask God, where were you? But he was there.
Lakini alikuwa pale.
But whatever is happening, it was for the glory and honor of his name.
Lakini kile kitu ambacho kinaendelea ilikuwa kwa utukufu na heshima ya jina lake.
He had to let the pain happen.
Alifanya huo uchungu ufanyike.
He had to let whatever has happened happen
Alikubali hilo jambo lilifanyika lifanyike,
because he wanted to glorify himself.
kwa maana alitaka kujitukuza.
So in our minds,
Kwa hivyo kwenye mawazo yetu
we think that Jesus was 4 days late.
wanafikiria ya kwamba Yesu amechelewa siku 4.
And Jesus was God.
Yesu ndiye Mungu.
So he had the power to make Lazarus not die,
Alikuwa na nguvu na uwezo wa kufanya Lazaro asifariki,
but he had to let it happen.
lakini alikubali ifanyike.
So I want to tell you this today.
Nataka kuambia hivi leo,
Stop asking yourself, where is God?
wacha kujiuliza wako wapi Mungu.
Let's have patience in God.
Wacha tumuongoje Mungu.
He doesn't rush. You can't rush him.
Hakimbiangi, huwezi mkimbiza, ndũngĩmũhĩka wakati wake.
Huwezi mkimbiza. His time. The Bible says that in his time he'll make everything beautiful.
Biblia inasema ya kwamba kwa wakati wake atafanya jambo lake litimie.
So we have to patiently wait.
Kwa hivyo itatubidi tuongoje, hatuendi mahali.
We are not going anywhere. So when it's time to make our lives beautiful,
Wakati anataka kufanya mambo maisha yetu yakuwe mazuri,
when it's his time to make that prayer item come to pass,
wakati wake wa kufanya hilo jambo, ombi lako litimie, riakinya.
ikifika, God,
Kwa hivyo tumuongoje Mungu. Jangi mapema,
he comes at the specific right time.
anakujanga kwa wakati ambao unafaa.
And the Bible says in verse 21,
Maandiko inasema in verse 21.
then said Martha unto Jesus, Lord, if thou hadst been here, my brother had not died. But I know that even now, whatsoever thou wilt ask of God, he will give it to thee. Bwana asifiwe.
Amen.
But even now, even after all that thing,
Hata wakati huu, hata baada ya hayo yote,
baada ya hayo yote, whatever we ask, whatever his will is,
thutha wa maũndũ macio mothe, kila kitu ambacho tunakiomba, chochote ambacho ni mapenzi yake, atakifanya kitimie.
he's still going to make it happen. So God is always on time.
Mungu hachelewi. Mungu yuko kwenye wakati, hachelewi na hakujangi mapema.
He's never late. He's never early. And let's wait upon God. Let's wait upon his time.
Wacha tuongoje Mungu, ndo tuongoje wakati wake.
Everyone has their own season.
Kila mtu anakuwa na wakati, nyakati zake.
There are times somebody is going to be blessed before you.
Kuna wakati mtu atabarikiwa mbele yako.
There are times a younger person will be blessed before you.
Kuna wakati ambao mtu mchanga kukushinda atabarikiwa mbele yako, lakini usiharakishe, kwa maana wakati wako ukifika, kila kitu itakuwa nzuri.
But don't be in a hurry. Because when your time comes, everything is going to be beautiful. The other character about God,
Tabia ingine ya Mungu
that God is dependable.
ya kwamba Mungu unaweza mtumainia.
God is dependable.
Unaweza mtumainia.
Tell your neighbor, God is dependable.
God is dependable.
God is dependable.
Mungu unaweza mtumainia.
This God is Is dependable.
Huyu Mungu unaweza mtumainia.
There are times you give up in life.
Kuna wakati unafa moyo kwenye maisha.
There are times you ask God, are you there?
Kuna wakati unauliza Mungu, Mungu yupo?
But I'm here to tell you that God is dependable.
Lakini niko hapa nikwambia kwamba unaweza mtumainia Mungu.
I want us to support that topic with the book of Daniel.
Nataka tuangalie kwenye kitabu cha Danieli,
Daniel 3.
Danieli 3.
It's about the famous story of Shadrach, Meshach, and Abednego.
Ni kuhusu historia ya Shadrach, Meshach na Abednego.
And God, that time Nebuchadnezzar
Na wakati ule Nebukadneza
had made a graven image
alikuwa amefanya miungu
for them to worship.
ili wao wakaweze kumwabudu.
But Shadrach, Meshach, and Abednego,
Lakini Shadrach, Meshach na Abednego walijua Mungu wao.
they knew their God. They knew their God was dependable.
Walijua kwamba wanaweza mtumainia Mungu wao.
They knew who they are serving.
Walijua yule ambaye wanatumikia.
They knew this God is dependable.
Walijua kwamba huyu Mungu wanaweza mtumainia.
They knew this God is able.
Walijua kwamba huyu Mungu anaweza.
I want us to dwell on verse 12.
Nataka tutazame mstari wa 12.
The Bible says, there was a certain Jew whom thou hast set over the affairs of the providence of Babylon, Shadrach, Meshach, and Abednego, these men, O king, have not regarded thee. They serve not thy gods, nor worship the golden image which thou hast set up. This is a certain Jew that was reporting the story to the king, and he said to the king that these people are not following you. They are not serving the golden image. Bwana asifiwe.
Amen.
And Nebuchadnezzar, in his rage and fury, commanded to bring Shadrach, Meshach, and Abednego. Then they brought these men before the king. Nebuchadnezzar spake and said unto them, Is it true, O Shadrach, Meshach, and Abednego? Do not ye serve my God, nor worship the golden image which I have set up? Now, if ye be ready, that at what time ye hear the sound of all those music things, ye fall down and worship the image which I have made. Well, but if ye worship not, ye shall be cast the same hour into the midst of a burning fiery furnace. And who is that God? Who is that God that should deliver you out of my hand? I try to think that Nebuchadnezzar had this audacity of thinking that he's big.
Najaribu kufikiria ya kwamba jinsi Nebukadneza alikuwa anafikiria kwamba yeye ni mkubwa,
And he never knew that there was a God who was able to deliver them.
na hakujua kwamba kuna Mungu ambaye angeweza kuwakomboa.
He never believed that there is another force that has power over him.
Hakujua ya kwamba kuna nguvu ingine ambayo ilikuwa na nguvu kumshinda.
And verse 16, Shadrach, Meshach, and Abednego answered and said unto the king, O Nebuchadnezzar, we are not careful to answer thee in this manner. Can you put in Kikuyu verse 16? Verse 16. Now Shadrach na Meshach na Abednego makĩmwĩra atĩrĩ, we Nebukadinezaru, ithuĩ tũtibataire kwĩyarĩrĩria tũrĩ mbere yaku igũrũ rĩa ũhoro ũyũ. We won't defend ourselves.
Tutikwĩyarĩrĩria, tutikwĩgitĩra,
We won't defend ourselves because we know who we serve.
tondũ nĩtũramenya ũrĩa tũratungatĩra.
We won't defend ourselves. There are times we have to let things happen
Hatutajizuilia, Kuna wakati tunaruhusu mambo yatendeke,
because we know the end result.
kwa maana tunajua mwisho wa jambo.
We know that God is going to glorify himself.
Tunajua ya kwamba Mungu atajitukuza.
And verse 17 says, If it be so, our God whom we serve is able to deliver us from a burning fiery furnace. He will deliver us out of thy hand, O king. Bwana asifiwe.
Amen.
If this God we serve
Kama huyu Mungu ambaye tunamtumikia,
is able to deliver us from serve, is able To change names.
kama huyu Mungu ambaye tunatumikia Anaweza kubadilisha majina, anaweza kudumisha, anaweza kudumisha.
He can sustain it. He can sustain it. I try to see how Shadrach, Meshach, and Abednego had faith in God.
Najaribu kufikiria yale mambo ambayo Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wamesema na Mungu,
And they gave it room for another option.
na akawapa option nyingine.
And verse 18, it says, but if not, be it known unto thee, O God, that we will not serve thy gods, nor worship the golden image which thou hast set up. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama hatatutoa, hata kama hatatutoa kwa shida, we won't serve another god.
Ona angĩkorwo ndĩgũtũruta, ona angĩkorwo ndĩgũtũruta thĩna-inĩ, hatutamtumikia Mungu mwingine.
We have so many things that we do make our graven image. Kuna vitu mingi tunafanyanga zikuwe the gods, our gods.
Kwĩna indo nyingĩ tũtũmaga tũcituaga tũkai twitũ.
There are times we make our problems our gods.
Kuna wakati tunafanya shida zetu kuwa miungu yetu.
You sleep, ukiamka, the first thing you think is about your problem.
Unalala, ũngĩũkĩra rũcinĩ ũreciria ũhoro wa thĩna waku
The whole day what you talk about most is your problem.
siku mzima kila
That's the time we make our problems some gods.
nahisi ya kwamba hiyo ndio wakati ambao tunafanya shida zetu kuwa miungu yetu.
There are times we worship men
Kuna wakati tunaabudu wanadamu,
more than we worship God. We can't survive without people
kuna wakati tunafikiria kwamba hatuwezi ishi bila wanadamu,
because we've made those people gods, small gods in our life.
kwa maana tulifanya miungu kwenye maisha yetu.
But let me tell you this.
Lakini wacha niwaambie hivi, mtumainie Bwana,
Trust in God, because this God is dependable.
kwa maana Mungu wetu unaweza tumainika.
Even if people leave you,
Hata kama watu watakuacha,
even if that job comes to an end,
hata kama hiyo kazi itaisha,
you know and believe that you're going to survive.
unajua na unaamini ya kwamba utazidi kuishi,
Because that job is not the one that sustained you.
kwa maana hiyo kazi sio ambayo inakufanya uishi,
That job, that person is not the one that maketh you live.
si huyo mtu si ambaye anakufanya uishi,
But it's God we serve.
lakini ni Mungu ambaye unamtumikia, na huyu Mungu unaweza mtumikia, tumainia.
And this God is dependable. We see that Nebuchadnezzar ordered that Shadrach, Meshach, and Abednego be bound and cast into a burning fiery furnace.
Tunaona ya kwamba Nebukadneza alisema Shadrach, Meshach na Abednego wafungwa, kisha wakaweza kutupwa kwenye tanuri la moto.
And I want to dwell, we are in verse 14 now. The Bible says, therefore, because the king commandment was urgent and the fire furnace exceeded hot, the flames of the fire slew those men that took Shadrach, Meshach, and Abednego. And these three men fell down bound. Bwana asifiwe. They fell down bound. Walianguka wakiwa wamefungwa. They fell down bound into the midst of the burning fiery furnace. Then Nebuchadnezzar the king was astonished and rose up. Did we not cast three men bound unto the midst of the fire? Did we, like, the people were held probably
Wale watu walikuwa wamefungwa upande wa pengine yawezekana iwe upande wa nyuma.
behind. But the Bible says, they answered and said unto the king, True, O king. He answered and said, Lo, I see four men loose. Naona watu wanne wakiwa free, walking in the midst of the fire, and they have no hurt, and the form of the that is like the Son of Man. Bwana asifiwe.
Amen.
The Bible shows us that when Shadrach, Meshach, and Abednego were thrown in that furnace,
Maandiko inatuonyesha wakati Shadrach, Meshach na Abednego walitupwa kwenye tanuri la moto,
they were bound, but God made them loose.
walikuwa wamefungwa, lakini Mungu akawafanya wafunguke.
And let me tell you today, you see that problem that is binding you,
Na wacha niwaambie leo, unaona hiyo shida ambayo inakufunga, tumikia Mungu sana
serve God so much that he make you loose.
ya kwamba atakutia huru.
Tungatĩra Ngai waku, and then he will deal with your own issues.
Tumikia Mungu wako na atashughulika na shida zako.
I have come to a point, I've prayed for things so much, and deep down I've thought, it's not about prayer now.
Mi nimefika mahali nimeombea vitu sana, Na ndani yangu sana sasa si maombi sana, na nikimtumikia Mungu nifanye kazi yake naye ashughulike na yangu.
How about I serve God? I deal with his work, and then he deals with mine. Let me depend on God that if I deal with his issue, if I deal with his work,
Wacha nimtumikie, tumainie Bwana. Mimi nikifanya kazi yake atafanya kazi yangu.
he's going to deal with mine. So this God is dependable.
Huyu Mungu wetu anaweza tumainika.
Trust in him, not with half of your heart.
Mtumainie, si kwa nusu ya moyo wako, hata kuangusha, hata kuangusha.
He won't fail you. He won't fail you. The Bible says, trust God with all your heart
Biblia inasema kwamba mtumainie Mungu kwa moyo wako wote na usitumainie hekima yako,
and don't lean on your own understanding. Because our wisdom is narrow.
kwa maana hekima yetu ni ndogo, ni dhaifu.
And that's why I assume God said that he will do exceedingly abundantly,
Na ndio maana naamini ya kwamba Mungu alisema ya kwamba atatenda zaidi,
because he knew we ask small.
kwa maana anajua sisi tunaomba kidogo.
Because he has seen that sometimes we fail at our trust.
Kwa maana anajua kwamba mara kwa mara tunaanguka kwenye tumaini letu,
But we should trust in God.
lakini tumtumainie Mungu hata tuangusha.
He's not going to fail us. He's not a man to fail us.
Yesi mwanadamu atuangushe.
He's not a man to fail us.
Yesi mwanadamu atuangushe.
Let's go to the fourth topic, the fourth subtopic. And
Jambo la nne,
I want to tell you that God is unchangeable.
ninataka kukuambia kwamba Mungu hawezi badilika.
Ngai ndacenjagia.
Mungu hawezi badilika.
Ngai ũrĩa warĩ kuo, Ngai nowe ũrĩ kuo, na nowe ũgũtũũra.
Mungu yule aliyekuwa, huyu ndiye Mungu ambaye yupo na ndiye Mungu ambaye ataishi.
Is the same yesterday, is the same yesterday, is the same today, is the same tomorrow.
Yeye ndiye alikuwa jinsi alivyokuwa jana, ndivyo alivyo leo na ndivyo atakuwa kesho.
Once upon a time, he delivered Israelites from captive.
Hapo kitambo akakomboa wana wa Israeli kutoka kwa utumwa.
One day, he created a way in the Red Sea.
Siku moja akatengeneza barabara kwenye mto.
Why then should we shake?
Kwa hivyo basi mbona tutetemeke?
Because we serve God who doesn't change. He provided Abraham with a goat.
Kama alimpea Abrahamu kondoo,
He's still able to provide for you even now.
kwa hivyo anaweza kukupea pia wewe.
If he healed then,
Kama alifanya hivyo,
if he healed then,
kama aliwaponya wakati ule, hata leo anaweza kukuponya.
even now, he's able to heal you. If he raised mtu amekufa,
Kama aliinua mudu wakwite,
even those aspects in your life that you feel they are dead,
hata hayo mambo unaona kwenye maisha yako yamekufa,
he's able to raise them up.
anaweza kuyainua.
Let's read from the book of Malachi.
Kitabu cha Malachi
Malachi 3 verse 6.
3 mstari wake wa 6.
This God does not change.
Huyu Mungu habadiliki, hawezi badilika.
Ndangĩcenjia. He's the same yesterday.
Yeye ndivyo alikuwa jana,
He's the same today.
ndivyo alivyo leo.
The Bible says, verse 6, for I am the Lord, I change not. Therefore ye sons of Jacob are not consumed. Bwana asifiwe.
Amen.
If he was merciful then,
Kama alikuwa mwenye rehema wakati ule, kama alikuwa na mwenye rehema wakati ule, hata leo bado ana rehema.
if he was merciful then, even today, he's merciful. He still can have mercy upon your life.
Bado anaweza kuwa na rehema bado kwenye maisha yako.
God does not change.
Mungu habadiliki.
And the other verse, subtopic I want us to discuss about God
Jambo ambalo nataka tuzungumze kuhusu Mungu,
is that God is just.
ya kwamba Mungu ni mwenye haki.
God is just.
Mungu ni mwenye haki.
God is not unfair.
Mungu si ya kwamba anafanya, he is just.
He is just.
God is just.
God is just.
Yes.
In the book of Luke,
Kitabu cha Luka
chapter 18,
sura yake ya 18.
and Jesus was giving a parable,
Yesu alikuwa anapeana mfano
and he was talking about the unjust judge.
na alikuwa anazungumza kuhusu yule jaji ambaye hakuwa mwenye haki.
And if I read from verse 1, And he spake a parable unto them to this end, that men ought always to pray and not to faint, saying, There was a city judge that feared not God, neither regarded man. And there was a widow in that city, and she came unto him, saying, Avenge me of mine adversary. And he would not for a while, but afterward he said within himself, Though I fear not God, nor regard a man, yet because this widow troubleth me, I will avenge her, lest by her continual coming she wearies me. And the Lord said, Hear what the unjust judge said. And shall not God avenge his own elect, which cry day and night unto him, though he bear long with them? Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
It talks about this widow who kept bothering unjust God, unjust judge.
Inaongea kuhusu huyu mama ambaye alikuwa anasumbua yule jaji ambaye hakuwa mwenye haki,
I mean, who was bothering the judge. Let's say that. He was bothering the judge because she had a case that she wanted, and she kept knocking and knocking and knocking.
ambaye alikuwa anasumbua yule jaji kwa maana alikuwa na kesi kuhishia, na alikaa kibisha kibisha kibisha.
And my point today is that our God is just.
Na pointi yangu siku ya leo ni ya kwamba Mungu wetu ni mwenye haki.
You can't keep coming to him.
Huwezi kuwa unakuja kwake,
You can't keep calling unto him.
huwezi kaa ukiwa unamuita,
You can't keep crying unto him and he doesn't hear you.
huwezi kaa ukiwa unamlilia na awe kwamba hakusikii.
It's not that unfair.
Yeye ni mwenye haki.
It's not that unfair.
Yeye si mtu mwenye, si Mungu mwenye hana haki.
I tell people, stop being jealous.
Naambia watu, wacha kuwa mwenye wivu.
Stop being jealous of your neighbor being blessed.
Wacha kuwa na wivu ya kwamba jirani yako amebarikiwa.
Because no single day,
Kwa maana hakuna siku hata moja
God is going to bless somebody else with your blessing.
Mungu atabariki mtu mwingine na baraka zako.
Whatever was yours, whatever is yours, you are going to hold it.
Kila kitu ambacho ni chako, kila kitu ambacho ni chako utakipata.
And there is no single time
Na hakuna siku wala dakika hata moja
he's going to give that blessing to another person.
atapea hiyo baraka kwa mtu mwingine.
You can't cry unto him and he still fails you.
Huwezi mlilia na kuangushe.
He's a just God.
Ni Mungu mwenye haki, atakujibu.
He will answer you. The only thing sometimes we tend to think that God is unjust
Kile kitu kinafanya tuone kana kwamba Mungu si mwenye haki
is because we lack patience.
ni kwa maana tunakosa tunataka hili ombi lijibiwe wakati huo huo,
And we want him to answer the way we want.
na tunataka ajibu jinsi tunavyotaka,
But God knows what we need.
lakini Mungu anajua kile ambacho tunahitaji.
God knows what is right for us.
Mungu anajua kile ambacho kinatufaa sisi.
We've been told about building capacity.
Tumeambiwa kuhusu ujenzi,
If anything, we have to dwell where we are right now.
tunahitajika tuishi ama tudumu mahali ambapo tupo,
We learn what God wants us to learn about.
tusome kile ambacho Mungu anataka tukisome,
Because some of us, if God blessed us,
kwa maana wengine wetu kama Mungu angetubariki hatungekuwa hapa siku ya leo,
we won't be here today. We would be so far away enjoying.
tungekuwa mbali sana.
And God says, if I don't train this person,
Na Mungu anajua kwamba, na anajua kwamba asipokubariki,
asipo train this person in this point,
asipokufundisha kwa wakati huu,
akufunze unyenyekevu,
akufundishie kwenyihia,
teach you how to be humble,
akufundishe kuwa mnyenyekevu.
then you will, when God blesses you,
Kwa hivyo wakati Mungu atakubariki,
you'll consider others fools.
utaona wengine wakiwa wapumbavu,
You'll consider others are lazy.
utaona wengine ya kwamba hawajikakamui.
So God is training you right now
Kwa hivyo Mungu anakufundisha wakati huu
so that when his time comes,
ili wakati wake utakapofika
you will understand the other person.
utaelewa huyo mwingine,
You will help them where they are, they need help,
utawasaidia mahali ambapo wanahitaji msaada,
because God has trained you.
kwa maana Mungu amekufundisha.
So let's all be patient.
Wacha sisi wote tuwe na uvumilivu.
Let's all look up to God,
Wacha sisi wote tumtazamie Mungu, kwa maana si mwanadamu, hadanganyi, hadanganyi.
because he's not a man. He never lies. He never lies. If he has said it, he will do it.
Kama amesema atatimiza.
At his time, he's going to make everything beautiful.
Wakati wake atafanya kila kitu kiwe kizuri na habadiliki,
And he never changes. How he was yesterday, today, and forever,
jinsi alivyokuwa jana, leo na pia milele.
he will always be like that.
Atakuwa hivyo,
And he's a very fair God.
na ni Mungu mwenye haki.
So he's not going to treat you unfairly.
Kwa hivyo hata kufanya kama hata kutimizia mambo yako kama hana haki.
And let me tell you one thing.
Wacha niwaambie kitu moja.
One thing that I've learned so far.
Kitu moja ambacho nimesoma wakati huu so far.
If you are not kind,
Kama hupeani,
chances of being rich are very nil.
nafasi za kuwa tajiri ni kidogo sana.
It's more blessed to give than to receive.
Kuna baraka nyingi unapopeana kuliko wakati unapopewa.
So some of us probably we wouldn't be here,
Wengine wetu pengine hatungekuwa hapa,
but we are not givers.
lakini hatupeani.
And God is waiting for you to give that thing you hold so dear
Lakini Mungu anaongoja upeane kile kitu ambacho umekishikilia sana,
so that he can give you the blessing he has for you.
ili akupe baraka ambazo uko nazo zako.
So that's what I had today to tell you.
Hiyo ndio nilikuwa naye leo ya kuwaambia.
And I thank God for you listening to me.
Na nashukuru Mungu kwenu kunisikiza.
And I know God is going to bless you.
Na ninajua kwamba Mungu atawabariki.
And I know a time is coming.
Na ninajua kwamba wakati utakuja
We will look where we've come from.
tutatazamia mahali ambapo tumetoka,
And we will glorify.
wataona mahali tulikuwa na watatumainia Mungu wetu.
And they will trust our God. We will not have to explain to them.
Hatutawaambia, watajionea na watatumainia Mungu wetu.
They will see it and they will trust our God. So let us rise up
Wacha tusimame tu
so that we give a word of prayer
ili tukaweze kuomba,
as we invite Pastor Ann.
ili tukaweze kumkaribisha mchungaji Ann.
Our God and our Father, we bow before thy presence. We honor you and glorify you, Jehovah. You have told us a lot about your ways. You have told us who you are, God. Our prayer today, Jehovah, is that we believe in you. We know that you're not a man to lie. We trust in what you have said because you're not going to forsake us, God. You know our beginning, Jehovah, and our end, Jehovah. We trust in you, Jehovah, that whatever we are going through, whatever we have faith in you for, you are going to deliver it, oh God. When the time beautiful, when the and they will see us and see you. They will trust God. They will trust you because of what you've done upon our lives. Thank you for your word, Jehovah. Thank you, God, for being with us. Thank you, Lord, for your grace and mercies. In the mighty name of Jesus, we give you glory and honor you, Jehovah. Madhana mahita memoko-inĩ maku, nĩkĩo ndakwĩhokeire ũtũũro wakwa wothe. We ũmenyaga mũico wa ũndũ kĩambĩrĩria-inĩ.
Mũhingia wa merirĩria makwa, mathaa na mahinda me moko-inĩ maku, nĩkĩo ndakwĩhokeire ũtũũro wakwa wothe. We ũmenyaga mũico wa ũndũ kĩambĩrĩria-inĩ, mũhingia wa merirĩria makwa. Wacha nitupigie Mungu wetu makofi mazuri.
Tuhurire Ngai witũ rũhĩ rwega.
Urudi waambie mwenzako Ngai ti mũndũ.
Ambia jirani yako kwamba Mungu si mwanadamu.
Mwambie vizuri, Ngai ti mũndũ.
Mwire wega, Mungu si mwanadamu.
Kĩrĩa akwĩrĩire no nginya agakũhingĩria.
Kile ambacho amekuahidi lazima atakutimizia.
Ũrĩa Ngai augĩte nĩ agagwĩkĩra, no nginya ũndũ ũcio ũgakinyanĩra.
Ile jambo Mungu amesema atakutendea, lazima hilo jambo litatimia.
Andũ a thĩ no makwĩrĩre maũndũ manene.
Wanadamu wanaweza kuahidi mambo makuu.
Ona mũndũ no akwĩre nĩ agakũhikia.
Hata mtu anaweza kuambia atakuoa.
Asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Mũndũ no akwĩrĩre nĩ ũka nĩ, Bwana asifiwe.
Mũndũ no akwĩrĩre nĩ ngakũhikia,
Mtu anaweza kuahidi ya kwamba atakuoa,
kana wĩranĩre nĩ tũkahikania.
ama uahidi mwingine ya kwamba utamuoa.
Akinya na hau one mũndũ wĩna makeup mata matu gũkĩra ĩyo yaku.
Akifika na hapo apate mtu ako na makeup ambayo imeshika kuliko hiyo yako.
Bwana Yesu asifiwe. Koguo mũndũ wa thĩ ona ũngĩkerĩrwo kĩ kana kĩ,
Amen. Kwa hivyo mwanadamu hata kama atakuahidi chochote, kuwa asilimia 50-50.
koragwo wĩ 50-50. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Kile ambacho mtu amekuambilia nĩ gĩbĩraga,
Kĩrĩa mũndũ akwĩrĩire inaweza kosa kutimia, lakini Mungu wetu,
no Ngai witũ gũtiramakania tũgũikara ihinda rĩigana atĩa,
haijalishi tutakaa kwa muda mgapi,
gũtiramakania tũgũikara nginya rĩ,
haijalishi tutakaa mpaka lini, jambo ambalo lipo ni ya kwamba hilo jambo lazima litatimia.
ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ ũndũ ũcio no ũgakinyanĩra. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Kĩrathimo kĩrĩa Ngai witũ akũigĩire, gĩa na wĩtĩkio atĩ no gĩgakinyanĩra.
Baraka ambayo Mungu amekuwekea, kuwa na amani ya kwamba itatimia.
Nĩ tũtige kuona ta Ngai atũtiganĩirie, nĩ tũtige kuona ta Ngai rĩu nĩ athamire gĩtĩ-inĩ kĩrĩa aikaraga.
Imani. Wacha kuona kana kwamba Mungu amekuacha. Wacha kuona kama Mungu alihama kutoka kwa ile kiti alikuwa anakaa.
Ũrĩa ekaga tene ona rĩu nĩ areka.
Kile alichokuwa akifanya wakati ule hata leo anafanya.
Kũrathima arathimaga ona rĩu nĩ ararathima.
Kubariki alikuwa akibariki hata leo anabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Tũtigakinye handũ tũkue ngoro, tũtigakinye handũ tuone Ngai ndakoragwo kuo rĩu nĩ twehere kanitha,
Tusifike mahali tufe moyo. Tusifike mahali tuone ya kwamba Mungu hayupo tuondoke kwenye kanisa.
atĩ nĩ tweherie wĩtĩkio ũyũ rĩu Ngai ndarĩ kuo.
Ya kwamba tuondoe imani hii ya kwamba Mungu hayupo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Gĩa na wĩtĩkio na weterere Ngai.
Kuwa na imani na umuongoje Mungu.
Ta matingĩahotire na harĩa ũrĩ nĩ Ngai ĩngĩ, nĩ tondũ Ngai ti mũndũ.
Hata wale uliita marafiki hawangeweza. Na mahali ulipo utakanyanga hatua nyingine, kwa maana Mungu si mwanadamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Ĩra ũcio ũngĩ ndũkanariganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai akũrutĩte.
Ambia mwenzako usisahau mahali ambapo Mungu amekutoa.
Ona ũgĩthiĩ na bara Ngai agakũririkanagia.
Hata ukitembea kwa barabara Mungu anakukumbusha.
Ririkana nĩ niĩ ndakũhonirie mũrimũ ũcio.
Kumbuka ni mimi nilikuponya huo ugonjwa.
Ririkana nĩ niĩ ndakũheire kĩu wĩnakĩo.
Kumbuka ni mimi nilikupa kile ulicho nacho.
Ririkana nĩ niĩ nguoete. Amen. Wacheni tu appreciate ambao walikuwa wanatutazama online, tuwapigie makofi mazuri.
Nĩtũkũngũĩre arĩa megũtuonaga online.
Mungu awabariki na watende mema na mũtikanariganĩrwo nĩ Ngai wanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Ngai amũrathime na amwĩke wega na msisahau na Mungu wenu.
Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Nataka kwa wakati.